Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia siku kama ya leo na muda kama huu, kipindi pendwa, kipindi cha wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha watu wa Qur'an, kipindi cha wapenda kheri, kipindi cha wanaoipenda Qur'an. Kama ilivyo kawaida, studioni leo uko nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas, lakini si peke yangu, siko peke yangu katika jahazi hili, bali studioni leo tena kwa muda mwingine tena kwa mwendelezo ule ule tunaye shekh wetu yule yule, si mwingine ni Ustadh Sharif Saleh bin Masud, au wenyewe vijana mnapenda kumwita Doktor. Ustadh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Shekh?
Alhamdulillah, mzima
Mzima? Kipindi kirefu kidogo hatujaonana.
ni kweli.
Sikia umesafiri durusi sehemu mbalimbali, lakini Allah kulipeni kwa hicho mnachokifanya.
Amin, amin.
Mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako nimemkaribisha Ustadh Sharif studioni, naye tayari tu yupo hapa. Ametuandalia nini sifahamu. Mimi ninachojua tunasoma qiraa ya Warsh. Leo tunagusa engo gani? Ndio maana yupo hapa, uwanja ni wa kwake. Ustadh, tembea kwenye uwanja wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ukiwa sambamba kabisa na kipindi chetu, kipindi cha QIRAATUL QURAN Alkarim, na leo nikiwa na furaha tele na tabasamu tele baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena leo na kutujalia afya iliyokuwa sawia na pumzi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kipindi ni QIRAATUL Quran, na kama ulivyomsikia mtangazaji wako ndugu Ismail Muhammad Didas, tupo katika qiraa ya Nafi na riwaya ya Warshi kama tulivyoahidi katika vipindi vilivyopita kwamba tulisimamia Suratul Alaq, tukasema tutakuja kutabahar katika riwaya ya Warshi, kuja kuogelea katika riwaya ya Warshi na Suratul Al-Alaq. Tukasema Warshi ameogelea kweli kweli katika sura hii. Ndugu mtazamaji, kama ndio unaanza kwa mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, kipindi kizuri, kipindi pendwa, kipindi ambacho unapata faida kujua qiraa tofauti tofauti za Qur'an. Kwa kukumbusha, qiraa hizi zipo 10. Tunazo qiraa za Qur'ani 10: qiraa ya Nafi, qiraa ya Ibn Kathir, qiraa ya Abu Amr, qiraa ya Ibn Amir, qiraa ya Asim, qiraa ya Hamza, qiraa ya Kisai, qiraa ya Abu Jafar, qiraa ya Yaqubu na qiraa ya Khalaf al-Ashir. Hizi ni qiraa zipo 10, na insha Allah kwa kupitia kipindi chako pendwa utaweza kuzijua zote hizi. Tukiwa sambamba na qiraa hii ya Nafi, tumemaliza qiraa ya Asim na riwaya zake zote mbili, Hafs na Shu'ba. Tukaisoma qiraa ya Nafi, tukaidadavua qiraa ya Nafi kwa riwaya yake ya Qalun na Warshi, na tukazisoma baadhi ya sura na mifano mbalimbali. Leo tunaisoma Suratul Alaq. Suratul Alaq yenyewe tulizungumza, imeteremshwa Makka na ndiyo sura ya kwanza kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adadu ayatiha 19, ina aya 19. Kalimatuha, ina maneno mangapi Suratul Alaq? Ina maneno 92. Ina herufi 280. Hii ni ukumbusho, introduction hii tulitoa katika kipindi kilichopita. Nimeamua niwakumbushe hilo. Kama una kalamu, una kitabu, unaweza ukaandika.
Riwaya ya Warshi katika Suratul Alaq, katika takriban kila aya kuna mabadiliko. Tumeizoea kuisoma Suratul Alaq kwa riwaya ya Hafs. Labda niisome kidogo riwaya ya Hafs, alafu tuangalie sasa Warshi naye ana tofauti gani. Nitaisoma Suratul Alaq kwa riwaya ya Hafs tuliyoizoea, alafu baada ya hapo utajionea riwaya ya Warshi katika Suratul Alaq tofauti yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ara'aita in kana 'ala al-huda au amara bit-taqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantah lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u zabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Hii ndiyo Suratul Alaq kwa riwaya ya Hafs, ndio riwaya tuliyoizoea, ndiyo mwongozo wetu. Ushaijua hii ndiyo riwaya ya Hafs. Tuangalie riwaya ya Warshi. Katika riwaya ya Warshi, kwanza kuna kitu tumeelezea nyuma kinaitwa nakli. Tunaipata nakli katika Suratul Alaq, kuhamisha haraka. Baada ya kusoma kalla innal insana, ataisoma kalla innal insana, linsana. Alafu pia ana kitu kinaitwa taklil, kuiegemeza herufi katika kasra kwa mbali. Manake baada ya kuisoma kwa fatha neno aya moja kwa moja, au la yatgha, kuisoma kwa fatha la yatgha, tutaiegemeza katika kasra kwa mbali. Baada ya kusoma la yatgha, tutasoma la yatgha, alhuda alhude, istaghna istaghne. Hiyo ndio maana ya taklil.
Sheikh Sharif, hapo umetuambia istaghni, bado mimi na mtazamaji wangu hatuja kupata. Hapa tunaweka sakna, tunaweka kasra, hao bado tuko baina baina, manake ninajaribu kuangalia mdomo wako lakini sikupati Sheikh.
Tukisema istaghna au istaghne, tunafanya taklili ile fatha ya nuni na alifu, ile istaghna nuni na fatha, na ile alifu ambayo ipo katika yeye pale istaghna ni alifu, tunaifanyia taklil, tunaiegemeza katika kasra. Kwa hiyo haitamkwi kwa fatha moja kwa moja wala kwa kasra moja kwa moja. Kwa hiyo tunacheza kati na kati,
Kwa hiyo hapo hiyo kati na kati ndio inaitwa taklil, yani sio kasra.
taklil wala fatha. Kwa hiyo baada ya kusema istaghni kwa kasra Au istaghna kwa fatha, sisi tunasema istaghna, istaghna, alhuda,
Istaghni naam.
la yatgha. Hiyo ndiyo taklil au imala ndogo. Lakini katika kitu ambacho Warsh katika sura hii kidogo kuna tofauti kubwa. Surati Alaq kuna neno limekuja araaita mara tatu, mara tatu araaita. Hili neno limejirudia katika Suratul Alaq mara tatu. Warshi analisomaje hili? Kwa Hafs tumesoma araaita, kuna hamza mbili, a ya kwanza, baada ya ra kuna a ya pili, hamza mbili, araaita. Warshi anaigeuza ile hamza ya pili kuitoa kwenye hamza kuileta kwenye alifu ya madda. Kwa hiyo baada ya kusoma araaita tutasoma araita, araita. Kwa hiyo re tutaivuta. Kwa hiyo ile hamza imebadilika moja kwa moja na imekuwa alifu ya madda, tena madda yenyewe ya haraka sita, sio haraka mbili, inavutwa, ni madda ndefu. Araita alladhi yanha, araita alladhi yanha. Au anafanya tashil ile hamza ya pili, anaitamka baina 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 ya hamza na ha kwa mbali. Baada ya kusoma araaita atasoma araita, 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 ara
Ara
a. Hamza ya kwanza inatamkwa kama ilivyo a, na ra inatamkwa ra, ara.
a.
Hii hamza ya pili ndio anaichezea hapa Warshi.
Sasa hapo kwenye kuichezea hiyo ndo hapo sasa mimi na mtazamaji wangu, tueleze tunaichezea vipi? Maana tuna hamu sisi ya kusoma hivyo Sheikh.
Maana tunasema tashil baada ya kuitamka ile hamza moja kwa moja, ana kama vile kama anaipotezea fulani au anaipuuzia fulani au anaiwepesisha fulani. Araita, araita, araita,
Araita.
araita. Yani ile hamza kama vile haisikiki kabisa, ile kwa mbali kama umeidoko.
Kwa hiyo araita. Mpenzi mtazamaji, mimi nimeiweza. Hebu nawe fanya majaribio. Naam Ustadh.
Kwa hiyo hii araaita Suratul Alaq imekuja mara tatu. Kwa hiyo njia yake kubwa ya kwanza Warshi anaivuta araita, araita. Hamza ya pili anaibadilisha kuwa alifu ya madda. Lakini pia katika maneno mengine attaqwa analeta taklil, attaqwa, watawalle, yare. Sasa tuisome Warshi mwanzo mwisho Suratul Alaq, tuisome Suratul Alaq tuipate sasa ule utamu, ule udambu udambu, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho. Warshi anaisomaje sasa? Tumeshaona ya maneno yanavyobadilika. Je, sasa inasomwaje kiujumla hii sura? Tuipate hiyo.
Ustadh Sharif, kabla hujaendelea namna tunavyoisoma, hebu nataka mimi na mtazamaji wangu, sababu miongoni mwa waumini wa misikitini ndo sisi na kila mtu ana usomaji ambao anaona yeye ni sahihi, ingawa upo usomaji sahihi kabisa. Kuna baadhi ya makosa yapo, kama tunajua kuna sehemu zingine mtu ara hawezi kuambia alaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kuna makosa ambayo yapo, hem tusaidie hapa kwenye makosa haya ambayo unatusaidiaje?
Kikubwa namtaka ndugu mtazamaji ajitahidi sana kuisoma Qur'an, na hii nimelieleza katika vipindi vilivyopita, kuisoma Qur'an kwa kuchunga hukumu zake na makhariji yake, kwani kuisoma Qur'an kwa makosa kunamfanya msomaji apate dhambi. Tujitahidi sana kuisoma Qur'an kwa herufi zake, herufi moja moja. Sehemu yenye mada ivutwe, kama kuna ra tamka ra, araaita, au iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Makosa yanayotokea sana sana katika khe, Watu wengi wanaikosea kuitamka khe. Khe ni katika herufi nzito, kwa hiyo iqra bismi rabbika alladhi kha na sio ha, khalaq. Au makosa mengine yanapatikana katika neno lenyewe iqra, utakuta wengine wanaihamza wanaigonga kama vile herufi ya kalkala ya kugonga, utasikia iqra. Hiyo ni katika makosa. Lakini pia makosa mengine katika aya zake za mwisho kabisa katika surati hii Al-Alaq, anasema araaita alladhi kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la illam yanta yanta. Hapa tunaishia na he yanta. Utakuta watu wengi wanasema kalla la illam yanta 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 la nasfa'an bin nasuya nasuya, wakati mwisho hapa kuna he au kama kuna ta marbuto, maana ukisimama unaishia na ha, hizi ha zinatakiwa zisikike.
Naam, Ustadh Sharifu. Na mpenzi mtazamaji unayetutazama hivi sasa popote ulipo duniani, tukiwa Ustadh Sharifu anatueleza baadhi ya makosa ambayo kwa wengi wetu yameenea, baadhi ya makosa ambayo yamezoeleka kurudiwa mara kwa mara, lakini pia akiwa bado hajatusomea sura hii kwa riwaya ya Warshi. Tupate mapumziko machache, tutarejea. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hatimaye tumerejea na mada hewani au mada inayoruka hivi sasa ni bado tuko katika Suratul Alaq, sura ambayo tulipewa visa vyake vizito, sura ambayo tunaelezwa makosa tunayoyasoma mimi na wewe mtazamaji, ambao tunayasoma kila siku kwa kuhisi tunasoma kiusahihi, kwa kuhisi tunasoma sawa sawa. Leo ustadhi anatudadavulia kosa moja baada ya moja na kutueleza namna sahihi ya usomaji. Ongeza sauti yako, Ustadh Sharif yupo kwa ajili yako, uwanjani wako Sheikh.
Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kupata break fupi, mapumziko mafupi, sasa tunaendelea na darsa letu. Tunaendelea na Suratul Alaq. Tupo katika utamu, tupo katika riwaya ya Warsh. Tumwangalie Warsh ana nini, anasomaje Suratul Alaq. Tushaona zile tofauti ya maneno araaita, zile taklil, mabadiliko. Sasa tuingie kwenye usomaji sasa, ile ladha ya Qur'an kwa riwaya ya Warsh. Suratul Alaq biriwayat Warsh an Nafi'. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha. Kalla innal insana layatgha. Arraahu istaghna. Arraahu istaghna. Samani ndugu mtangazaji, hii arraahu Hii arraahu, hii ahu kitaalam tunaitwa madda albadal.
Naam. Maddul badal.
Na hii Warshi ana hali tatu. Ana hali ya kuvuta haraka mbili fupi kasri, ana hali ya kati na kati haraka nne, na ana hali ya kuvuta haraka sita.
Manake unaposema hali unamaanisha njia za upitaji katika uvutaji, na ukitamka kasri manake yani kule kuvuta na kuvuta.
Njia katika hiyo, katika uvutaji okay, haraka mbili kuchake, yani kudogo zaidi.
Nakumbuka uliwahi kunifundisha kama sijakosea, ukaniambia kwamba tunajuaje haraka mbili, ukaniambia ni kiasi cha kukunja kidole na kukunjua. Naam.
Sasa kwa hiyo neno arraahu kuna madda albadal, alafu pia kuna taklili, ile re tunaifanya taklili, tunaihamisha ile haraka yake, tunaibadilisha ile haraka ya fatha moja kwa moja ya re, tunaiegemeza kwenye kasra kwa mbali, na ile hamza ile pia haraka ya hamza tunaipeleka kwa mbali, na ile alifu yake tunaipeleka kwenye kasra kwa mbali. Kwa baada ya kusema arraahu, kwa hiyo ana hali tatu ya badal, anavuta hali tatu, lakini pia anafanya taklili. Kwa hiyo baada atasomaje? Arraahu istaghna, arraahu istaghna, hiyo haraka mbili, au arraahu istaghna haraka nne, au arraahu istaghna.
Kwa faida yangu na faida ya mtazamaji wa Kishki TV, ustadh, hapa kwenye mada, hapa ndo kwenye fujo Sheikh, unapima vipi ili ujue hapa hii mada? Manake na nishawahi kusikia watu wanasoma sasa hivi, kwa bahati nzuri kumekuwa na haya mambo ya makamat, unakuta mtu ananung'unika kiasi kwamba yale makamati sijui yanamlevya. Unamkuta mtu labda hiyo yani tunajuaje hapa nimepiga 4, hapa nimepiga 6, ili mimi na mtazamaji wangu tusije tukachanganya tukajikuta mwisho wa siku tumebaki tu tunajuaje Sheikh?
Kwanza kabisa kujua vipimo vya mada, kitu cha kwanza mwalimu wako anayekufundisha, mwalimu wako anayekufundisha, kama unahudhuria darsa za Qur'an kila siku, mwalimu anakuelekeza hii hapa uvutaji hapa ndio 2, 4, 6. Lakini pia inatofautiana sana na usomaji. Kwa mfano mtu anayesoma haraka haraka sana, mbili yake tofauti na yule anayesoma taratibu. Kwa mfano mtu asema Bismillahirrahmanirrahim, tofauti na kusema Bismillahirrahmanirrahim. Wote wamevuta haraka mbili, lakini mbili ya huyu tofauti na mbili ya yule. Yule usomaji wake taratibu, na yule mtu ambaye anasoma taratibu, ina maana hataki ile upanukaji wa madawa yake itakuwa tofauti na yule ambaye anasoma haraka haraka. Lakini hii inahitaji sana darsa na mazoezi pindi mwalimu wako anavokufundisha. Lakini kikawaida haraka za mada ni yani zinajulikana. Mbili ni usomaji ule wa kawaida. Kwa mfano neno qala, qala maana hapo ni imevutwa neno, tofauti na kusema qala au amala au dharaba, maana kuna alifu ya mada madi
Qala hapo kuna qala min huruf almadd wa yakunu qablaha fatha,
kwa maana yake hapa imevutwa qala. Na herufi za mada ziko tatu, kuna alif, kuna wau na kuna ya. Alif ikija alif maana yake herufi ya nyuma yake lazima iwe na fatha. Kwa mfano qala, hapa katikati kuna alif. Ye herufi ya nyuma yake lazima iwe na kasra. Ye na hizi herufi za mada zitakuwa zenye sukuni. Alif iwe yenye sukuni, ye yenye sukuni na wau yenye sukuni.
kwa kwenye yeye inakuwa qila.
Qila maana herufi ya nyuma yake lazima iwe ina kasra, na wau inakuwa na sukuni, herufi ya nyuma yake inakuwa na dhamma. Kwa mfano labda bula au yakulu, kul,
Hii hapa imechukua herufi zote nuhiha.
nuhi ha, maana hapa imepatikana dhamma, wau imepatikana alif, imepatikana na ye. Sasa hii araahu staghna, haraka mbili.
Au arraahu istaghna, haraka nne. Au arraahu istaghna, haraka sita. Araita alladhi yanha, araita alladhi yanha abdan idha salla.
Ustadh, afwan, kwa faida yangu na faida ya mtazamaji, hemu pita tena, anza moja, anza hapa arraahu staghna, hemu anza tena hapa.
Labda nianze nyuma zaidi kidogo, maanake hata ulikuwa hujajiandaa.
Yalla, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna, an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a, inna ila rabbika ar-ruj'a. Araita alladhi yanha 'abdan idha salla. Abdan i hapo tunafanya nakli, kwa hiyo inakuwa abdan idha salla, abdan idha salla. Araita in kana ala alhuda aw amara bittaqwa, aw amara bittaqwa, sio au a au, hiyo inaitwa nakl, hiyo inaitwa nakl, tumehamisha haraka.
Awamara.
Kwa hiyo au amara, au hii wao sina sukun, alafu mbele yake kuna hamza ina fatha. Kwa hiyo tumehamisha fatha ile hamza tumeiweka kwenye wao. Kwa hiyo wao moja kwa moja inakuwa na fatha, na ile sukuni ya wao tumeifuta, tumeitoa.
Kwa hiyo inakuwa awamara. Hii shekhe inahitajika ukiswalisha kwa misikiti ya mtaani kwetu hapa, unatangaza kabisa leo nitasoma kitu tofauti, lakini bila hivyo waweza kuondoka msikitini kwa bakora shekhe.
Aw amara bittaqwa araita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara, yara alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantah lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
La tuti wasjud waqtarib.
Ni mwisho wa sura hii, na ni sunna pia kusujudu.
Allah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hapo ulipo, kama una muswala wako unaweza ukasujudu kwa kuishia sura hii, ni sunna ukasujudu. Lakini kabisa tumeona Qur'ani ilivyokuwa tamu. Mtume ameisoma Qur'an kwa qiraa hizi tofauti tofauti. Qiraa ya Warshi ameifundisha Mtume. Mtume alikuwa bingwa. Mtume alikuwa bingwa katika usomaji. Na insha Allah, vipi Mtume alikuwa akisoma Qur'ani? Maswahaba walimsifia vipi Mtume kwenye kuisoma Qur'ani?
Ipo hadithi nimeiandaa tamu kweli kweli, inayoonyesha Mtume alikuwa bingwa katika usomaji wa Qur'ani na alikuwa hana mfano wake katika kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri.
Naam.
Insha Allah tutaipata katika kipindi kinachofuata, vipi Mtume alikuwa bingwa katika kuisoma Qur'an, insha Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia Ustadh Sharif, kiukweli wakati unasoma hata mimi nafsi yangu ilikuwa naikosha Sheikh. Yani nilikuwa nasikia raha mwenyewe, sikutamani tumalize, lakini haina budi inatubidi tumalize. Tumwombe Allah tupe uzima ili tuendelee kufaidika na matunda yako. Tukiwa tuko ukingoni mwa kipindi chetu, labda kwa dakika kadhaa au sekunde 50, ni kupe umpe wasia kijana au mtazamaji anayetutazama hivi sasa, kwa sababu ipo sehemu nilienda kuswali mimi nikamkuta mtu anaswalisha, akasoma, alivyosoma akakosea. Kwa kuwa mimi kidogo nauelewa katika hilo, nilijua kama akakosea. Nilipomuuliza akaniambia, Shekhe, salamu alaikum, ananisalimia mimi, wewe si shekhe wetu, uko pamoja na dokturu katika kipindi ya leo unaotufundisha na afanyia kazi. Nikamwambia sasa hivyo shekhe, kwani shekhe kakupitisha? Sasa nataka nikupe sekunde kadhaa tukiwa ukingoni, uwape wasia vijana wasiwe na mihemko wakaenda msikitini kidogo wakaleta taharuki.
Insha Allah kwa kipindi kinachokuja, baada ya kuileta ile hadithi ya ufundi wa Mtume kwenye Qur'ani, utaniruhusu nije nionyeshe ile ijaza ambayo nimeipewa na shekhe wangu. Manake mimi hata kufundisha hapa ili darsa sijapewa ruksa, yani sijakurupuka tokea mwanzo, na ijaza, manake nimeruhusiwa na shekhe.
Yani umeruhusiwa,
Kwa hiyo sio kwa kusikia tu hapa na kufundisha, manake hii unapata unafundishwa. Wewe upo uko uliko, sijakusikiliza, sijakupitisha.
yani unamaanisha kwamba wewe ni dereva ambaye una leseni, serikali imekuruhusu kwa leseni kuendesha, manake ni mtaalamu, sio?
Ndio. Ndio.
Si ndio hivyo shekhe?
Ndio.
Kijana mwenzangu ustadhi, una hamu ya kusoma hivi, lakini kama Ustadhi Sharifu alivyotuambia bado hajatupa ruhusa. Tufanye subra. Ustadhi Sharifu yupo, ukitaka kumuona njoo chini, soma kwake na atakupa ijaza. Na mimi kwa niaba yako nimempa ruhusa, bwana, ijaza njoo nayo uje utuoneshe, manake hata tujue hiyo ijaza ni nini. Manake tunasikia ijaza ijaza, uje utuoneshe ijaza ni nini, tutapata kujifunza. Sasa kwa niaba ya mtazamaji, hiyo ijaza inakuja lini?
Kipindi kinachokuja.
Kipindi kinachokuja. Mpenzi mtazamaji, kipindi kinachokuja hakika si cha kukosa, hakika mapema kabisa uwepo hapo ulipo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas, lakini sambamba nami ulikuwa naye Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud, lakini pamoja nasi studioni leo kameramani wetu, director wetu alikuwa ni Ramadhani Mchamungu almaarufu Barama Komaji. Shukurani za dhati zije kwako pia mtazamaji, uliacha mambo yako na kututazama mwanzo mwisho. Allah kulipe katika hilo na Allah kupe afya iliyo njema. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.